Kwa majina naitwa Mwanaidi Hamis Mwinyi, ni mkazi wa Kiyombo, Kitunda, Dar es Salaam. Ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nawashukuru sana kampuni ya Tigo kwa kutuletea hii Tigo Pesa Kibubu, kwa sababu mimi ni mjasiriamali mdogo lakini na ndoto kubwa ya kuwa mfugaji mashuhuri wa kuku wa kienyeji. Na naamini kwa kupitia akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu hilo linawezekana. Hawa kuku baadhi nilionao naweza nikasema ni matunda ya akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu. Hapo awali nilikuwa naweka pesa zangu kidogo kidogo kwenye akaunti ya Tigo Pesa Kibubu mpaka nikapata hawa kuku wachache mliowaona. Na hii ni hatua yangu ya mwanzo kufikia ile ndoto yangu kubwa ya kuwa mfugaji wa kuku wa kienyeji. Lakini pia mimi ni mweka hazina katika kikundi chetu cha vikoba na kina mama wenzangu. Kama mweka hazina nina jukumu la kuhakikisha pesa zetu zinakuwa salama, na mimi sina sehemu nyingine ya kuziweka zaidi ya Tigo Pesa Kibubu, na hiyo inaniepusha majanga kama vile kuibiwa, pesa kupotea, maana ndani sio salama sana kwa kuweka pesa za watu. Tigo Pesa Kibubu ni mkombozi wangu, maana inanipelekea kutimiza ndoto zangu na inaniletea uaminifu mkubwa katika jamii yangu inayonizunguka.
Naitwa Clementi Mvurungu, ni Muha kutoka Kigoma. Ni mfugaji mdogo mdogo. Sasa hivi nina kuku, nina bata, lakini pia nina ng'ombe watano. Ninaweza nikasema kwa namna moja ama nyingine Tigo Pesa Kibubu imefanikisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Ukweli ni kwamba labda nirudi nyuma tu. Nilianza na kuku watano, na wale kuku watano kadri ya siku zilivyozidi kwenda walikuwa wakitaga mayai kwa wingi. Nilijiongeza tu mara ambapo nilikuwa nikiauza ile mayai kuchukua kiwango changu cha fedha na kukiweka katika akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu. Hapo tu pesa yangu ilianza kuzalika kwa riba ambayo nilikuwa nikiipata katika akaunti ya Tigo Pesa Kibubu. Na baada ya hapo niliendeleza kufuga bata kutokana na kile kiwango cha pesa ambacho nachokipata. Baadhi ya bata walivyokuwa kadri wanavyozidi kudhaliana, nilikuwa nikiuza na pesa nikiweka katika akaunti ya Tigo Pesa Kibubu. Nikaja kufikia uwezo wa kununua ng'ombe wawili. Wale ng'ombe wawili walikuwa ni ng'ombe wa maziwa. Kama unavyojua, ng'ombe wa maziwa na mzunguko wake wa maziwa ambao nilikuwa nikipata, nilikuwa nikichukua kiwango cha fedha nikiweka katika akaunti ya Tigo Pesa Kibubu na nikipata asilimia ya riba. Na kile kiwango ambacho nilikuwa nikikipata kiliweza kuniwezesha kununua ng'ombe wengine watatu. Mpaka sasa hivi nina ng'ombe watano, nina kuku ambao wasiopungua 80, lakini pia nina bata wengi wengi wengi. Kutumia akaunti ya Tigo Pesa Kibubu inaweza kubadilisha maisha yako. Sio hivyo tu, Tigo Pesa Kibubu imekuwa ikinirahisishia baadhi ya mambo, hususan mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakijitokeza kama dharura kwangu. Nimekuwa nikiweza kuitoa pesa katika akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu na kuileta katika Tigo Pesa, alafu na kufanya miamala mbalimbali. Mfano, pale ambapo umeme umekata usiku wa manane nyumbani na siwezi kwenda kwa mangi dukani, hivyo basi inanilazimu niweze kujiunga au nitoe pesa kule na niweze kufanya muamala wa kununua umeme. Sio hivyo tu, ninapotaka kulipia bili ya maji, lakini pia ninapohitaji kuwatumia hela kijijini wazazi wangu nyumbani, hiyo inanilazimu niweze kuitoa pesa katika akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu na kuileta katika Tigo Pesa. Hakika akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu imebadilisha maisha yangu. Nangwe ya akaunti yanje ya Tigo Pesa Kibubu inabadilisha chanya maisha yanje. Ndamenya homva mrahamenya.
Kwa majina naitwa Sokwe Matilio, ni mkazi wa Buza Sigala, ni mjasiriamali mdogo mdogo, biashara yangu ya kuni na mkaa. Mimi ni mtumiaji wa Tigo Pesa na Tigo Pesa Kibubu kwa muda sasa. Kuna mengi nimeweza kuyapata kutokana na kuweka akiba katika akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu. Kubwa mno ambayo nashukuru sana Tigo, kama mnavyoona mbele yenu hapo, nimeweza kupitia akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu nimedunduliza dunduliza na mpaka nilipofikia hapo nashukuru. Kama mnavyoona wenyewe nyumba yangu hiyo. Na sio hivyo tu, kuna mambo mengi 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 ambayo nimeyakamilisha kwa akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu. Kiukweli ni mambo mengi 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 sana kutokana na uwekaji wa pesa na Na utoaji wake, riba yake nimeweza kufanyia mambo mengi makubwa, kwa sababu hela unaweka hela inakuwa katika mazingira salama. Vile vile kuna riba ambayo unaipata kutokana na kiasi cha pesa unachokiweka. Unajua, kiukweli wametusaidia sana hawa Tigo. Yaani mimi nadhani uwepo wao umesababisha maisha mengi, maisha ya Watanzania wengi kuwa rahisi zaidi.